Yanga bado wameendelea kuweza kusimamia msimamo wao kuhusiana na BM3, namzungumzia Bernard Morrison ambaye ametambulishwa ama bado wanamtambua kwamba ni mchezaji wao halali kabisa wa Yanga mara baada ya kuweza kutambulishwa ama jina lake kuwepo kwenye utambulisho wa wachezaji wa Yanga. Mbali na hivyo pia wanafahamu Yanga walitoa msimamo wao kwamba watapeleka mashtaka yao kwenye mahakama ya juu ya kimataifa nafikiri ya masuala ya kimichezo CAS, kwa ajili ya kuweza kuona jinsi gani ambavyo itakuwa kwa kile ambacho wamedai kwamba TFF haikutoa uamuzi ambao ulikuwa ni wa haki kwa upande wao. Ndio maana waliamua ama wameamua kuweza kusimamia kuhusiana na hilo na kwenda mbele huko kuona jinsi gani ambavyo mambo yatakwenda. Lakini mgeni rasmi kwenye shughuli hiyo ama kwenye sherehe za wiki ya mwananchi, kwa sababu ndio story ama ndio jambo kubwa ambalo limeweza kuweza kufanyika, amewashauri Yanga kuweza kufanya mambo mengine kwa hivi sasa na kuweza kuachana na Bernard Morrison. Karibu sana, jiunge kwa kusubscribe kama bado hujafanya hivyo, ila nikwambie big up sana kama tayari ulishakwisha kufanya hivyo, na taarifa hizi na nyingine nyingi tu bado tutaendelea kuweza kuzichapisha na zitaendelea kuweza kukufikia popote pale ambapo utakwepo. Ruksa pia kuweza kumkaribisha rafiki yako na mtu mwingine yote wa karibu yako popote pale ambapo utakuwepo. Voice Kitaa TV kwenye Twitter na Instagram, unaweza kutufollow huko. Kuna updates pia nyingine ambazo tutaendelea kuweza kuziweka kupitia kwenye mitandao hiyo ya kijamii. Miongoni mwa jambo ambalo pia limewashangaza watu wengi ni kuhusiana na kile ambacho wamekifanya Yanga katika utambulisho wao baada ya kuweza kumjumuisha Bernard Morrison kwamba ni miongoni mwa mchezaji wao na ametajwa kwenye ile orodha ya wachezaji ambao wametambulishwa ama wachezaji ambao Yanga waliweza kuweza kuwatambulisha. Jina la Bernard Morrison limesikika ama ameendelea kuweza kutajwa, na uongozi wa klabu hiyo unasema kwamba bado ni mchezaji wao ama mchezaji wao wa zamani Bernard Morrison ni mali yao na ametambulishwa kwamba ni mchezaji wa 28 katika kilele cha siku ya wiki ya mwananchi kwenye uwanja wa Mkapa hapa jijini Dar es Salaam, ambako walikuwa wakiwatambulisha wachezaji wapya na wale waliokuwa na kikosi hicho kwa msimu wa 19 na 20, kwa maana ya wachezaji ambao walibakia. Na wakati wa utambulisho wa wachezaji hao ambao wametambulishwa na mtangazaji pia mwandishi wa habari, mzungumzia Maulid Kitenge ambaye ndiye alikuwa akitangaza ama ndiye alikuwa mshereheshaji katika shughuli hiyo, na kumtaja kuwa Morrison bado ni mchezaji wa Yanga. Katika utambulisho huo anasema kwamba mchezaji wa 28 ndani ya Yanga ni Bernard Morrison ambaye ni mchezaji wetu kwa kesi ipo kasi, hivyo ni mchezaji wa Yanga. Ndivyo ambavyo aliweza kusikika ama kile ambacho kilisikika, na unafahamu kuhusiana na sakata la Bernard Morrison kwa jinsi ambavyo lilikwenda na uamuzi ambao uliweza kuweza kufikiwa na kamati ambayo nafikiri ilikuwa ikiongozwa na shirikisho la mpira wa miguu hapa nyumbani nchini Tanzania TFF, na akatoa uamuzi kwamba Bernard Morrison ni mshindi ama ndiye ambaye alishinda katika lile shauri lake dhidi ya mabosi wa Yanga, na hivi sasa ni mchezaji wa Simba, lakini Yanga bado wameendelea kuweza kushikilia msimamo wao wa kwamba Bernard Morrison bado ni mali yao. Sasa katika siku hiyo ya jana pia ambaye alikuwa ni mgeni rasmi katika sherehe hizo ama katika kilele hicho cha wiki ya mwananchi, namzungumzia rais mstaafu wa awamu ya 4 ambaye pia nafikiri ni mwanachama wa Yanga, amzungumzia Mheshimiwa Jakaya Mrisho Kikwete, aliamua kuweza kuambia wazi Yanga kuhusiana na mchezaji huyo na kuambia kwamba waachane na Bernard Morrison na kuendelea na shughuli nyingine, kwani wachezaji wapo wengi, lakini pia wanapoteza muda kwa sababu jambo la kuibiana wachezaji si jambo geni, yani si jambo ambalo limeanza jana ama limeanza leo, na wao kama wataweza waangalie wa kuweza kumuiba waweze pia kumsogeza upande wao ama kuweza kumtambulisha upande wa Yanga. Kwa hiyo anasema kwamba ni swala la kuibiana wachezaji ni mambo yapo tokea enzi na enzi, wala halijaanzia kwa Bernard Morrison kama ambavyo ilivyo kwa hivi sasa ama kama trendi ambavyo inakwenda kuhusiana na Bernard Morrison. Na ametoa ruksa na kuambiwa kwamba kama mmeibiwa na nyie tafuteni wa kuwaibia, sio mnalalamika tu, mnapotezeana muda kushtakiana mpaka FIFA. Kwa hiyo Mheshimiwa Rais mstaafu amewapa ujumbe huo Yanga. Nafikiri kama masikio wenye masikio wamesikia kuhusiana na kile ambacho alikizungumza Mheshimiwa Jakaya Mrisho Kikwete, ambaye ameonekana kutokuridhishwa na siasa za soka zinazoendelea kuhusiana na mchezaji huyo Bernard Morrison. Sasa wacha tuone kama Yanga atachukua huu ushauri na kuweza kufanyia kazi ama itakuwaje? Tusubirie tuweze kuona. Huenda wakaamua kuweza kuachana naye ama kuamua tu kuacha Simba waendelee na mchezaji wao, kwa sababu wakati Bernard Morrison alivyokuwa akitambulishwa, cha ajabu yeye alikuwa jijini Arusha wakati Simba walivyokuwa wakicheza kwenye mchezo wa Ngao ya Jamii dhidi yao na Namungo, na Bernard Morrison ndiye ambaye alipachika bao la ushindi na bao la pili kwa upande wa Simba katika mchezo huo. Kwa hiyo ilikuwa ni maajabu, wakati huko anatambulishwa yeye huko alikuwa akiendelea na kazi upande wa pili ama katika timu yake mpya ambayo anaichezea kwa hivi sasa. Tusubiri tuone mwisho wake itakuwaje, lakini Yanga msimamo wao ndio huo ambao ulielezwa ama waliweza kuweza kutoa hapo awali. Big up sana kwa Daudi Manase, lakini pia nitoe big up kwa Zaruna Mwanajimba, lakini pia nitoe big up kwa Frederick Shitindi pamoja na Tarik Mohamed. Tazama wako ni upi, na nafasi ya kuweza kuandika maoni yako na mimi nitafanyia kazi kwa urahisi. Nikukumbushe pia uweze kujiunga kwa kusubscribe.